Naam, leo ni siku nyingine nzuri, karibu kupitia Baharia TV hapa hapa katika peji yetu ya Facebook. Kama bado hujatufollow, tafadhali fanya hivyo. Huyu ni Maisha Ambangile, mchambuzi wa masuala ya kisiasa, kila siku akitupa madini, tunapata madini. Bila shaka uko vizuri Maisha Ambangile.
Niko fresh, niko fresh.
Kesho ni siku kubwa nyingine ambayo wanachadema wa Tanzania, watu wanaopenda kufuatilia demokrasia, watu wanaopenda kufuatilia vyama vingi, wana hamu ya kutaka kujua nini ambacho kitajiri katika kesi ya Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kesi imekuwa na mrorongo mrefu sana, hatimaye majaji kesho watakuja na uamuzi mdogo sasa kwamba nini kinaendelea katika hii kesi. Je, Tundu Lissu ataendelea kusota rumande kwa maana ya magereza, ama ataachiwa, ama wataamua kitu gani kuhusiana na hii kesi, kwa sababu tumesikiliza pande zote na tayari mashauri yote yamesikilizwa. Wewe kama mchambuzi unaonaje kuhusiana na kesi ya kesho, mwendelezo wa kesi ya kesho ya Tundu Lissu?
Asante, asante sana. Kesi ya Lissu ina mambo mengi ndani, na katika kuonyesha kwamba ina mambo mengi ni pamoja na namna ambavyo inaendeshwa na namna yote nchi ilivyo. Lakini cha kwanza kikubwa watu ambao nitaka kuwakumbusha ni kwamba so far mpaka sasa hivi ninavyoongea, tuseme Lissu ni kama amekaa nusu mwaka kwenye kuta za magereza. Yaani mpaka ninavyoongea leo amekaa siku 166 yuko ndani kwa kesi ambayo hiyo ya uhaini. Ni moja ya kesi kubwa kabisa kwenye nchi yetu kwa mujibu wa sheria za nchi yetu. Lakini katika namna yote ile Lissu ni kama ninavyosema siku zote ni mbobevu mahiri sana kwenye sheria, lakini pia ni mwanasiasa mkongwe. Na Lissu hajaanza leo kwenye mambo ya utetezi wa haki za binadamu na nini, hata kabla hajawa mbunge wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kesho jopo la majaji watatu linaenda kutoa maamuzi ya mapingamizi ya Lissu. Lissu amepeleka mapingamizi takriban 6 ambayo kimsingi ameyaongelea mwenyewe. Kama nilivyosema kwamba aliachana na mawakili wake, lakini kuachana mawakili wake kwa maana ya tu ya uwakilishi pale mahakamani kwenye mahakama ya Kisutu, ndiko alikoomba kwamba naomba niwaweke pembeni mawakili wangu zaidi ya 30 ambao wananisimamia kesi, badala yake nijisimamie mwenyewe na kujitetea mwenyewe. Kujitetea mwenyewe. Sasa mahakama ilikubali ombi lake na hivi ninavyoongea anajisimamia mwenyewe. Sasa yeye mwenyewe aliweka mapingamizi, ameweka mapingamizi 6, ndo amewakilisha kwenye mahakama kuu ya Tanzania, lakini masijara ndogo ya Dar es Salaam. Sasa kesho jopo la majaji watatu likiongozwa na jaji kiongozi kwa jopo hilo la majaji watatu Bwana Dastan Ndunguru, Mheshimiwa Dastan Ndunguru, lakini kuna Karayemaha yuko pale na Kiwonde, wote ni majaji ambao kesho watatoa maamuzi kuhusu mapingamizi ya Mheshimiwa Lissu. Sasa watu wanaweza kujiuliza mapingamizi ya Lissu ni nini? Mapingamizi ya Lissu anajaribu kupinga, amewasilisha kupinga namna ambavyo of course ameweka hoja 6 ambazo ni kimsingi ni nzito, ambazo anaamini kwamba kupitia hoja zake hizo mahakama inatakiwa iamue either hii kesi ifutilie mbali hapo kutokana na mapingamizi yake, au waone kwamba watupilie mbali mapingamizi yake kwamba hayana maana yoyote. Na mapingamizi yake mojawapo ni lile la kwamba mamlaka ya mahakama kumfungulia mashtaka, kwa mfano mahakama ile ya Kisutu, kwamba ameonyesha kwamba haina mamlaka yoyote ya kumfungulia mashtaka. Badala yake mahakama ambayo itakiwa kumfungulia mashtaka ni mahakama ambako yeye alikamatwa kule mkoani Ruvuma, sio? Songea kule. Kwa hiyo mahakama ya kule ndio itakiwa imfungulie mashtaka na mshtaki kule.
Hiyo ni pingamizi la kwanza. Kwa hiyo mahakama ya Kisutu ilikuwa haina mamlaka kufunga mashtaka Dar es Salaam kwa mkoa mwingine wakati imetenda kosa sehemu nyingine. Lakini pingamizi la pili ni kwamba ni uhalali au makosa kidogo ya kesi yake ilivyo. Yaani alitenda hiyo kosa wapi, ilikuwaje, hicho anasema alinuia kufanya nini? Yaani namna hivyo. Kwa hiyo ile charge sheet ni nakala ya namna ambavyo unatakiwa ulieleze kosa jinsi lilivyokuwa. Si kama unaelewa?
Mm.
Yeye anaamini kwamba hiyo charge sheet ilikosewa. Yaani hakuna vipengele kihalali ambavyo vinaonyesha kule kwenye hiyo charge sheet na makosa ambayo yanaweza kumtia yeye hatiani kwa kosa ambalo wao wamelicite kwenye charge sheet kwamba ni uhaini. Kwa wanaona kama kuna mapungufu kule ndani. Lakini pia hoja yake ya tatu ni kwamba anasema kesi yake imeahirishwa mara nyingi zaidi akiwa Kisutu bila maelezo yanayoeleweka, yaani bila sababu za msingi za kuahirisha kesi yake mara nyingi zaidi, bila mahakama kumweleza kwamba kwa nini tunaahirisha kesi yake. Kwa hiyo wanaona pia hiyo ni haikumtendea haki kuahirisha kwa kesi hiyo. Lakini pingamizi lingine la nne anasema anaomba uwazi wa mashahidi ili yaweze kujiandaa vyema. Yaani anaomba mashahidi, baadhi ya mashahidi wawe wazi, ingawaje mahakama iliridhia kwamba baadhi ya mashahidi upande wa mashtaka kwa mfano wa serikali wajifiche, si ndio?
Mm.
Lakini yeye ameomba baadhi wao wawe wazi ili pia aweze kujiandaa na kukabiliana nao hao mashahidi, kwa maana kwamba akiwafahamu ni akina nani, anajua kwamba hao watatoa ushahidi wa aina gani. Kwa anaona kama pia kuna mashahidi wanatakiwa wawe wazi ili yeye ajiandae vizuri. Lakini pingamizi la tano ni namna ambavyo anataka iwe mahakama ya wazi.
Mm.
Mahakama ya wazi. Hiyo ilikuwa ni pingamizi la kwake. Kwamba natamani hii kesi kwa mujibu iwe wazi, lakini pia waandishi wa habari washiriki kuisaiti hiyo kesi, warushe live kama ambavyo ilikuwa inafanyika kule mahakama ya Kisutu pale Dar es Salaam.
Mm.
Kwa hiyo hao ni miongoni mwa mapingamizi ambayo Mheshimiwa Lissu ameyaomba sana, ameyaomba kwamba mahakama anaona kama kisheria anatamani yawe wazi na ili yeye kesi yake hiyo isionekane kama ina maana yoyote mbele ya uso wa sheria za Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo ni namna ambavyo tuseme kesho majaji hao watatu wakiongozwa na Dastan Ndunguru kuamua kwamba kuna uhalali wa hii kesi kuendelea au vinginevyo.
Okay.
Yeah.
So tutarajie kitu gani sasa? Wewe unachokiona?
Kuna mambo mawili
Mm.
na yote yana impact.
Okay.
Whether Lissu akiachiwa huru au kesi yake ikatupiliwa mbali, kwa maana kwamba mapingamizi yake mahakama imeyakubali, na kama mahakama imeyakubali mapingamizi, tafsiri yake ni kwamba Lissu ndiye achiwe huru.
Mm.
Akiachiwa huru Lissu, maana yake ni kwamba of course amekaa muda mrefu gerezani, atajumuika na familia yake na ndugu zake, ndugu na jamaa.
Mm. Mm.
Lakini pia naamini Lissu hawezi kuacha leo kufanya siasa, lakini pia hawezi kuacha kufanya shughuli zake za kichama kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo atakuwa na mambo mengi sana ya kufanya, lakini pia kufanya rehab, yani kurudi kama ambavyo ilikuwa zamani, na kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi ya kujenga hoja na vitu kama hivyo. Lakini pia ikumbuke kwamba chama chake kina mapingamizi mengi mahakamani ambayo yamesababisha mpaka mikutano au shughuli zao za kisiasa kusimama. Kwa naamini akirudi ulingoni huko ataanza kupambana pia na mambo hayo mengi ya kisheria, lakini pia kwenye kama mwanasiasa kupambana na mambo mengine ya kisiasa. Lakini pia wakimrudisha mahakamani, kwa maana kwamba wakitupilia mbali mapingamizi yake, still yes ataendelea kupambana na sasa kesi itaanza kusikilizwa rasmi. Maana haya ni maamuzi madogo kwenye kesi ya msingi ile ya uhaini.
Mm.
Kwa hiyo naamini ataendelea kupambana kwenye shauri hili, na mimi naweza nikatabiri au nikasaiti kwamba inawezekana wakasema baadhi ya mapingamizi yake yako kihalali na mengine ya tunatupilia mbali, japo kwa kuyatupilia mbali, lakini kesi ya msingi itakiwa ifanyeje, iendelee.
Endelea. Mm.
Si kama umeelewa nani mwandishi. Kwa hiyo ndio mazingira kama hayo. Kwa hiyo niamini tu kwamba Katika kesi hii kwanza ina interest kubwa ya jamii, jamii inaifuatia kwa karibu, mbali na tu jamii yetu ya Tanzania, lakini pia jamii ya nje ya Tanzania pia inaifuatilia vizuri sana. Ndio maana unakuta kwenye kesi hii ya Mheshimiwa Lissu kuna wageni, mabalozi wanahudhuria mahakamani kusikiliza na kuangalia, watu mbalimbali wanaangalia kesi, inafuatiwa kwa karibia ulimwengu mzima. Ndio maana wanatamani Mheshimiwa Lissu hiyo kesi iwe public na waonyeshe kwamba kila mmoja aidha wapi pamekosea na wapi pamekaa vibaya.
Okay.
Yeah.
Bana, basi sawa, wewe ambao unatutazama pia unaweza kutuachia maoni yako kutokana na hiki ambacho amekizungumza Bwana Maisha Mangile. Tuambie tu unaona kitu gani kinaweza kikatokea kuelekea kesi ya kesho ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Usisahau kutufollow kupitia akaunti yetu ya Facebook Baharia TV.